Hawa watakuwa kwenye hatua ya kwanza, watakuwa hatua ya pili, watakuwa hatua ya tatu. Kisha mchakato huo ukapelekwa wilayani, wilayani nao wakafanya ya kwao, ukapelekwa mkoani wakafanya ya kwao, yakapelekwa kwenye secretariat huko ya wakubwa, nao wakaangalia wakafanya ya kwao. Kwa mwisho wa siku wakatutolea majina manne ambayo waliyaleta majina hayo sasa katika kata ili wajumbe waweze kutupigia kura na kuona nani sasa anastahili kwa maoni yao kwamba aweze kuongoza na kuongoza kata hii. Wajumbe wakafanya kazi yao na hatimaye ikaonekana kwamba mimi kura zangu ndio zimetosha kwa mujibu wa maoni ya wajumbe. Basi kutosha kwa kura kutokana na wajumbe haina maana kwamba wewe ndio umeshinda. Haina maana kwamba wewe ndio unastahili kuongoza hiyo kata. Kushinda kwenye kura za maoni kuna namna nyingi. Wako watu wanashinda kwa rushwa, wako watu wanashinda kwa ulaghai mbalimbali. Unaona? Sasa ile inakwenda kule, wakubwa wanakaa wanachuja sasa na wanafuatilia waone, je, huyu katika ushindi ambao ameupata ni ushindi halali? Lakini pia wanaangalia, je, mtu huyu tukimpeleka katika jamii anauzika? Yaani anaweza kupeperusha bendera ya CCM ikiwa imetokea kuna mpinzani mwingine atakayesimama pamoja naye. Kwa hiyo wanaangalia pia na nguvu ya yule mtu kwa wale watu ambao wanaomzunguka. Kwa hatimaye baadaye walivyochunguza, walivyotazama, basi jina langu likaonekana kwamba linafaa kuongoza na kuongoza katika zile kura za maoni, lakini pia kuongoza katika mchakato mzima na kwenda kuchukua fomu katika Tume ya Taifa ili kuipeperusha bendera ya CCM.
Naam. Kama ulivyokwisha jieleza kwamba wamekuona unatosha. Kwa hiyo bila shaka umejiandaa vilivyo kupambana na hivyo vyama vingine.
Ndio, nimejiandaa vya kutosha. Kwanza kwa sababu hii kata ya Viwandani mimi naijua. Ni mzaliwa wa hapa, nimekulia hapa, nimesoma nikiwa katika maeneo haya, kwa hiyo ninaijua nje ndani.
Hapo hapo nikuulize swali.
Ndio.
Tayari unawafahamu watu wako, watu wa hii kata unawajua vizuri kwa sababu wewe ni mzaliwa wa hapa.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema ambao wanakutazama, watazamaji wa eneo hili wanaokuangalia kwa wakati huu, waseme kwamba wana kila sababu ya kukuchagua wewe na sio kumchagua mtu wa chama kingine?
Ndio. Na wana kila sababu ya kunichagua mimi kwa namna nyingi. Mimi kwanza nimekuwa nashirikiana na wananchi wa kata hii kabla hata sijaomba nafasi hii. Nimekuwa nikitatua changamoto mbalimbali ambazo zipo kijamii tukikutana na watu hata kabla sijaiomba nafasi hii. Kwa hiyo nimeiomba nafasi hii na unaona mpaka wananchi wamenipitisha ni kwa sababu wanajua huyu mtu kabla hatujampa nafasi anafanya yale ambayo yalipaswa kufanywa na mtu ambaye yuko kwenye nafasi. Kwa hiyo wanajiuliza why tusimpe nafasi akaendelea kufanya yale ambayo alikuwa akiyafanya huko nyuma. Wakati mwingine tunashindwa kuyafanya yale mambo yanayotakiwa kwa sababu huna kitu cha kusemea, huna mahala pa kusemea. Wewe sio final say. Unaona, huwezi ukawasaidia watu ikiwa wewe sio final say. Unawasaidia watu katika mazingira ambayo yale ni ya kawaida. Lakini sasa leo umekuwa wewe ndio mtu wa mwisho wa kusema. Kwa hiyo una kila sababu ya kuwasaidia, na kwa kuwa hawa watu wanakujua, wanakutambua vyema. Lakini pia huwezi ukaongoza eneo kama hulijui. Huwezi ukawatatulia watu shida zao kama huzijui. Na moja katika vitu ambavyo vilikosekanika katika kata yetu hii ni ushirikishwaji wa watu. Unajua watu ndio wanaoishi na kero. Watu ndio wanaishi na matatizo ya watu. Watu ndio ambao wanajua tukifanya hivi itakuwa nini. Kiongozi huwezi kupata tabu ikiwa utawaita watu, utakaa nao ukawaambia semeni kuna changamoto moja, mbili, tatu. Kuna changamoto nyingine majibu wanayo wao wenyewe. Ni vile kutokea mtu tu kusimama mbele na kuambia jamani, changamoto hii mbona jibu lake ni hili ambalo sisi tunalo. Kwa hiyo ukiwashirikisha watu majibu ya changamoto wanayo watu wenyewe, wewe ni kusimamia tu.
Amina, amina. Sawa, swali langu la mwisho na swali la kizushi kidogo.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye yuko nje ya Dodoma, nje ya mkoa wa Dodoma, akisikia eneo Chako ni Chako, ikiwa ni sehemu mojawapo ambayo iko kwenye kata yako wewe, ambayo umeomba ridhaa ya kuitumikia, akisikia neno Chako ni Chako, kuna picha fulani inamjia kichwani mwake kwamba mahali fulani ambako kuna watu fulani.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo dhana unawezaje kuibadilisha kwa Watanzania, au umejipangaje kuibadilisha kwa Watanzania labda wakisikia neno Chako ni Chako wao Waweze kupata picha tofauti tofauti na hiyo ambayo tunaifahamu.
Kwanza picha ya kwanza ukisikia Chako ni Chako kuna kuku Chako ni Chako kuna kuku wazuri wanachomwa pale, kuna nyama, kuna hivi. Sehemu yoyote yenye mambo mazuri hayakosi changamoto.
Ndio.
Ukiwa eneo lolote ukakosa changamoto, eneo hilo lina tatizo. Sababu wanadamu, kila mwanadamu anavyoishi katika eneo ana fikra zake, ana mawazo yake, ana mtazamo wake. Sasa mtazamo ambao mtu anaweza akauweka kwenye kichwa chake huwezi kuubadilisha, isipokuwa utaubadilisha mtazamo ule kwa kumuonyesha kitu ambacho tofauti na kile anachofikiri. Chako ni Chako ni sehemu ambayo ya kurefresh mind za watu, kwa sababu kila mmoja ana matatizo yake nyumbani. Kwa hiyo ili aweze kubadilisha matatizo yake, aweze kupata furaha, basi aje Chako ni Chako.
Aje
Sasa akikutana na kitu ambacho kinamkera ni kwa sababu yeye hajakipenda.
hajakipenda.
Lakini ukikutana na kitu ambacho unakipenda huwezi kusema ni kibaya. Lakini kikikukera utasema hiki ni kibaya. Lakini kikikufurahisha utasema hichi kitu ni kizuri. Kwa hiyo ni mtazamo ambao huwezi kuutoa kwenye vichwa vya watu. Na hayo ambayo yanasemwa na mitazamo mingine yako katika kila kona. Na kwa nini yanatokea? Maadili kwa sasa yameporomoka, maisha kwa sasa yamebadilika, utandawazi umekuwa mkubwa, kwa kila mtu anaona akifanya hili kwake linakuwa sawa. Lakini sisi tutaweza kuitengeneza kata ya Viwandani, yale ambayo yanaonekana kwa wazi basi tuyaondoe yasionekane kwa wazi ikiwa yanaleta kero kwa watu wengine. Chako ni Chako ni sehemu ambayo ya kurefresh mind za watu, kwa sababu kila mmoja ana matatizo yake nyumbani. Kwa hiyo ili aweze kubadilisha matatizo yake, aweze kupata furaha, basi aje Chako ni Chako.
Aje
Sasa akikutana na kitu ambacho kinamkera ni kwa sababu yeye hajakipenda.
hajakipenda.
Lakini ukikutana na kitu ambacho unakipenda huwezi kusema ni kibaya. Lakini kikikukera utasema hiki ni kibaya. Lakini kikikufurahisha utasema hichi kitu ni kizuri. Kwa hiyo ni mtazamo ambao huwezi kuutoa kwenye vichwa vya watu. Na hayo ambayo yanasemwa na mitazamo mingine yako katika kila kona. Na kwa nini yanatokea? Maadili kwa sasa yameporomoka, maisha kwa sasa yamebadilika, utandawazi umekuwa mkubwa, kwa kila mtu anaona akifanya hili kwake linakuwa sawa. Lakini sisi tutaweza kuitengeneza kata ya Viwandani, yale ambayo yanaonekana kwa wazi basi tuyaondoe yasionekane kwa wazi ikiwa yanaleta kero kwa watu wengine.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Amina.
Asante, asante sana.